Na mbunge wa Magarini Michael Kingi amemtaka gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho pamoja na mwenzake wa Kilifi Amason Kingi kuunganisha eneo la Pwani na kufanya kazi pamoja ikiwa wanatarajia kuwa na mgombea wa kiti cha urais mwaka wa 2022, akiongeza kwamba ifikapo mwaka huo hawataviunga mkono vyama vya ODM na Jubilee. Kiongozi huyo alisema kwamba viongozi hao wawili wametosha kuhakikisha kwamba eneo hilo la Pwani limeunganishwa. Ikumbuke kuwa maeneo ya Pwani yamekuwa yakiunga mkono chama cha ODM kwa muda mrefu.
Kama pwani hii haitaweza ongea na sauti moja, mambo ya kufaidi mali ya nchi hii tusahau. Ndiposa nawaambia nyinyi wananchi, wakati sisi viongozi tunakuja tunasema kwamba twende pande hii, tunasema kwamba sote twende pande hii. Wakati huo 2022 hakutakuwa na Jubilee ndani ya pwani. Mimi nataka niwahakikishie, hakutakuwa na ODM ndani ya pwani. Kutakuwa na mpwani na upwani wake, hiyo peke yake.